Ninawasalimu mara tena katika jina lake Bwana wetu YESU KRISTO, nikiwatakia neema na rehema zake Mwenyezi Mungu kukazidi kuwana nanyi nyote. Mimi mnayemwona kwenye television zetu naitwa Mwinjilisti Moses Nsenga almaarufu Yajua Mungu. Najua si mara ya kwanza, si mara ya pili mkiniona kwenye hizi television zetu. Basi bila shaka ni siku njema mara tena Mwenyezi Mungu ambayo ameandaa kwetu ili tuweze tukafanye nini? Ili tukaweze tukayachangie maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo hii ni siku mpya, kwa hiyo ninasema karibuni kokote mliko, wale walioko kwenye bara hili la Afrika, wale walioko barani Ulaya, barani la Oceania ama Asia na kwingineko kote, ninasema nyote karibuni. Wacha kabla hatujasoma tuanze na maombi. Tunakuwa asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema ambayo umeandaa kwetu. Kwa wengine ni asubuhi, kwa wengine ni adhuhuri, wengine ni jioni. Wote kwa ujumla tunasema karibuni. Mfalme, na ukazidi kuwabariki. Neno lako Mfalme tukwenda kulizungumzia likaweze kupata kibali kwao, nao wakaweze kupata kibali kwako. Mfalme wetu, tunakushukuru kwa sababu utakwenda kujidhihirisha na kuyafanya makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi pamoja na hayo tunasema Bwana, tunakwenda kukifumbua kinywa, sisi ni watu tu, nawe ukubali kututumia ili Mfalme mapenzi yako yaweze kudhihirika. Utukufu, uweza, nguvu na mamlaka ni vyako Mungu Muumba, katika Kristo mwanawe twaomba hata tuamini. Ukiweza unaweza ukasema amen. Ningekushirikisha ndugu yangu ili uweze kuwa nami ama tuweze kuwa na sote kwa pamoja kwa muda huu tutakwenda kulichangia neno. Leo tutazungumzia topic ama ada izungumzayo kusafishwa. Kusafishwa, tutasafishwa kwa njia gani? Tutasafishwa kupitia nini? Usafi watokana na nini? Basi hiyo ndiyo hada yetu na hiyo ndiyo tutakwenda kuizungumzia. Ninasema karibuni nyote. Wacha tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wake ni wa kwanza, na tutakuja kurukia mstari wa 14. Na kisha hapo tutakwenda kuzungumzia yale Roho ameweza kutuandalia. Ninakutahadari ndugu yangu uweze kuwa makini ili usije ukabaki nyuma. Nimesema tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Habari zilizoko ni habari za jemadari mmoja aitwaye Naamani. Tunasoma Biblia inasema, basi Naamani jemadari wa jeshi la ufalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, naye mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa anawapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Hapo kuna habari nyingi nazo ni ndefu, lakini wacha turukie mstari wake wa 14. Biblia inasema mstari wa 14 kifungo ni hicho cha 5. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hebu sikia sasa, akawa nini? Akawa safi. Haleluya. Hey, huyu jamaa akawa safi. Haya, kwa sababu tayari tumeomba na haina haja turudie maombi. Wacha tuingie kwa neno mara moja. Mtaniwie radhi, bado tusome tukimalizia katika Agano Jipya, Yohana wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya kwanza na mstari wake ni wa 7. Biblia inasema Yohana wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na DAMU yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Na DAMU yake Yesu mwana wake ambaye ifanyayo nini? Itusafishayo dhambi zote. Haleluya! Leo hii nimekusudia tuweze kuzungumzia maneno haya kwa sababu ninajua vitu vinavyowasababishia watu wengi kutokuifikia wokovu ama kutokufikia malengo yao katika maisha haya. Naweza nikazungumzia jambo moja lililo ambalo linalosababisha watu wengi wasiweze kufikia yale wangeweza kuyafikia. Wacha niseme hivyo, ni jambo la upuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la upuzi ndilo jambo linalowasababishia watu wengi kutokufikia yale wangeweza kuyafikia. Boma nyingi zimeweza kuvunjika kwa sababu ya upuzi. Mambo mengi yamezoroteka katika maisha ya binadamu ni kwa sababu ya upuzi. Jambo lilokuwa la muhimu tunalipuuzia. Lakini ndugu yangu, ningeweza kukusihi kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu uondoe upuzi ndani mwako, ili Mwenyezi Mungu apate nini? Apate nafasi ndani ya maisha yako. Habari za mwana mpotevu alipomkaribia babaye, alimwambia, baba, ninahitaji unipee sehemu yangu ya mali ili nikaweze kuitumia kama jinsi nitakavyo. Naye alipopewa sehemu yake ya mali, Biblia inasema alikwenda katika nchi za mbali, na alipofika huko alitumia mambo yake jinsi alivyokuwa anahitaji, ama mali zake kwa mambo aliyokuwa anayahitaji. Basi alifanya mali yake kwa kuyachangiza kwa makahaba na wazinzi na wenginevyo. Mali baada ya siku chache mali tayari ilikuwa imekwisha. Naye alipoona njaa alikwenda kutafuta ajira, na sitaki kukaa kwa hayo mambo yote, lakini kwa sababu njaa ilipompata ndani mwake alikuwa na upuzi, lakini huo upuzi ulipomkwisha alizingatia neno akasema, na je, mbona nife huku na nyumbani huko kwa baba yangu najua kuna watumishi wengi wanakula na kusaza, nami nife na njaa hapa. Alipozingatia akagundua, akasema, hata kama nimekosea, wacha niondoshe huu upuzi ndani mwangu. Nitakwenda kumwambia baba, sistahili hata kuitwa mwanawe, nifanye kama mmoja wao watumishi wako, angalau nikapate riziki na chakula ya siku kwa siku. Kijana kwa sababu aliweza kugundua hilo neno na akalizingatia moyoni mwake, tayari babake alimsamehe hata alipomtazama kwa umbali. Bwana Yesu apewe sifa. Ada ama shabaha ya neno wa siku ya leo ni kuwa safi ama kusafishwa. Watu wanavyovijua, twasafishwa kupitia maji na sabuni. Ukitaka kwenda bafu, unaingia bafuni, unachukua sabuni, unachukua na sijui kitu cha kukusaidia, na alafu unajiosha, bila shaka unasafika. Na kama bado una nguo ambazo ni chafu, vivyo hivyo ni sabuni na maji, nawe unaziosha na zinakuwa safi. Lakini kwa njia ya utauwa tunapitia, kuna njia moja tu ambayo waweza kuipitia ili ukawe safi. Ni njia gani? Haleluya! Huyu jamaa alikuwa ni jemedari mkubwa wa jeshi lote la Sham. Nao Washamu wao ndio walikuwa wanafanya nini? Wanaongoza wakati huu, ni kama tunaweza kusema Amerika kwa siku hii ya leo. Hey, Amerika siku hii ya leo tunajua ndio nchi ambayo ni ina nguvu kupita nchi zote za ulimwengu. Sasa Washami wakati huo walikuwa na nguvu kuliko nchi nyingine. Na walipokuwa wakipaa kwenda vitani, huyu jamaa jemedari ambaye anaitwa Naamani, yeye Bwana alikuwa amempea hiyo neema na hicho kibali na Na hizo nguvu kila mara akienda vitani alikuwa anashinda vita. Kila mara akipaa kwenda vitani anashinda vita. Siku moja walikwenda kupigana wana wa Israeli, wakapiga wana wa Israeli hata wakamchukua msichana mmoja wakarejea naye kama matekwa nyumbani. Mahali tumesoma, wacha nitembee kwa haraka. Biblia inasema siku moja msichana alipokuwa akizifua nguo za bwanawe akaona kuna hizo mausaa vidonda donda huko kwenye nguo zake. Akamkaribia mamaye ambaye ni bibi ya mumewe ya bwanawe. Nikisema hivyo yani alikuwa ni mtoto mfanyakazi katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya Naamani. Akamkaribia bibie, wacha tumuite hivyo, akamwambia, bibie, unajua nini? Huko nyumbani kuna mtu nabii wa Mungu, kama bwana wangu angepana kwenda huko, basi bila shaka ukoma wake ungeweza kumuondokea. Aliposikia habari hizo akamjuza mmewe. Mmewe naye bila shaka akachukua nyaraka akaandikia mfalme wa nchi, mfalme wa nchi na akamwandikia zingine za kuweza kumsafirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha kushangaza, huyu jemadari alipofika alikuwa na jinsi ile kitu ya kiburi ndani mwake. Nabii wa Mungu Elisha alimwambia, nenda kajichomvye katika Yordani mara saba, nawe bila shaka ukoma wako utakwisha. Naamani alimuuliza swali, na je, kwetu kuna mito gani, kuna mito ngapi nayo ni safi si zaidi kuliko ya huyu mto Yordani? Na hii ni dharau. Mimi nilikuwa najua labda atakuja niguzeguze, anisafishe, angalau niwe safi. Ananiambia nenda nikajichomvye majini. Huu ni upuzi na hii ni dharau. Lakini watumwa wake ama watumishi wake waliotembea naye walimkaribia wakamwambia, Bwana, kama huyu mtumishi wa Mungu angekuitisha vitu vikubwa, mali nyingi, na je usingalitoa? Na mbona jambo ndogo tu hili la kujichomvya majini na uwe safi, si ni rahisi zaidi? Haleluya. Nami niki andamana na hada yetu, wacha nikuulize ndugu yangu, jambo ndogo la kujichomvya katika damu ya mwana kondoo wa Mungu nawe uwe safi, ya kugharimu nini? Haleluya. Hiyo ndiyo swala tutakuja kuzungumzia, na hapo ndipo tutakuja kukomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mnaendelea kubarikiwa, hata mimi ninabarikiwa zaidi, kwa sababu kila mara ninapoyazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu najihisi furaha kubwa, hata ninashindwa la kufanya. Lakini ndugu yangu, nao uzidi kubarikiwa. Huyu jamaa Naamani alipowasikia hao watumishi wake, ilimfanyikia nini? Ilimfanyikia kama jinsi neno la Mungu lilivyomwamuru kutokea kinywa cha nabii wake. Vivyo hivyo katika maisha haya ya utaua, tunaye mtumishi ama tunao wasaidizi. Hao wasaidizi wa Naamani wanafananishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kila mara anabisha mlangoni. Na je, mbona unaposikia Injili usitubu, usikiri dhambi zako ili uokolewe na ukaweze kupata wokovu? Haleluya. Wengi wanapuuzia, wanasema ni kuokoka kwani ni kitu gani? Si hata hawa bado wanakaa kama sisi, mbona si hata hawa bado wanashinda makanisani lakini bado wanakaa kama sisi? Unapata bado una maswali mengi na upuuzi. Lakini wacha nikwambie, wacha ujinga ndugu yangu, twende mbinguni, kwa sababu mbinguni tunaenda. Usipofanya hivyo vima, bila shaka nakwambia utarudi. Na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Usije ukajizuia na kusema ningalijua, kwa sababu wakati huo rehema hazitakuwepo. Wakati ni sasa. Haleluya. Nikitamatisha, wacha nikwambie ndugu yangu, huyo jamaa aliposikia neno la Mungu na kwenda kujichomja katika Yordani, Biblia inasema alipojichomja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya saba, aliondoka mwili wake ukiwa kama wa mtoto mchanga. Mtoto mchanga ngozi yake huwa ni laini sana. Yorodani nami ninayoizungumzia sasa ni YESU KRISTO, ni damu ya YESU KRISTO ndiyo inayosafisha. Nayo damu ya Yesu inasafisha zaidi sana ya sabuni zote Zilizoko katika duniani na kwengineko kote mahali unaweza ukazunguka. Kama kuna vitu vya kusafisha sijui vinaweza kuweko, kwa sababu sasa hii kuna hizi vyuma vya dry cleaner vya kusafisha nguo, lakini hakuna chuma. Chuma ni Yesu. Asafishaye Bwana Yesu asifiwe sana. Asafishaye ni YESU KRISTO. DAMU ya Yesu ndiyo inayosafisha. Kama nao leo utakubali kujichomvya katika DAMU ya mwanakondoo wa Mungu, ndugu yangu, bila shaka utakuwa safi, na huo usafi utakuwa ni usafi wa milele, kwa sababu asiyejisafisha katika DAMU ya mwana kondoo wa Mungu, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Ufunuo, hata uona urithi pamoja na Kristo, hata uona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tujisafishe, tuwe safi kwa kupitia DAMU ya mwana kondoo wa Mungu, kwa sababu mahali tumesoma katika kitabu cha Yohana ama waraka wa kwanza wa Yohana kimesema ni katika DAMU ya mwana kondoo wa Mungu, hapo ndipo tupatapo usafi, ama hapo ndipo tunakosafishiwa. Ndugu zanguni, tunawashukuru sana kwa sababu ya muda, kisha muda sio muda, na sitaki kuwachukulia muda mrefu. Tunazidi kuwashukuru kwa kutufuatilia siku badala nyingine. Neema na rehema za Bwana wetu YESU KRISTO zikazidi kuwa nanyi kokote muliko, kokote muendako na vyote mfanyavyo. Bwana Mwenyezi Mungu akazidi kuonekania na akazidi kuwatenda mema, akawainue kwa njia moja ama nyingine. Ninatamatishia hapa nikiwatakia neema na rehema, nanyi muwe safi, muwe safi. Hakuna njia nyingine iliyoko tutakayoipitia ili tukaweze kufikia huo utauwa na huo usafi, ili tuweze kuwa laini, ni kupitia njia ya kumkubali Kristo ili aweze kutusamehe dhambi na makosa. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Mulikuwa naye Evangelist Moses Nsenga almaarufu ya Jua Mungu. Nawapenda sana, na ndiyo maana kila mara ninachukua muda ili niweze nikazungumza nanyi. Wacha niweze kutamatisha kwa maombi, nikaweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno, na vivyo hivyo nikiwaombea kwa najua wengi wamechukua hatua, wengine wamenia mioyoni mwao kusema tokea sasa ninahitaji niwe safi. Ndugu yangu, hutawahi kujijutia hata siku moja wakati utamkubali huyo Yesu. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, ni Mungu aishie mbali na hasira. Si mwepesi wa hasira. Asanteni sana, wacha tuweze tukatamatishe kwa maombi. Mahali upo unaweza kaomba kimoyomoyo ama ukakinamisha kichwa chako tukaweze kuomba kwa pamoja. Nami najua bila shaka kuna kile Mungu atatenda katika ulimwengu wa roho. Tunakuwa asante mara tena Mwenyezi Mungu Baba wetu na Mfalme. Tunakushukuru kwa mambo makubwa unayozidi kuyafanya usiku mchana. Hakika hatuna budi ila kusema ni asante. Haya tunayoyazungumzia Bwana sio yetu, hakuna jina letu tulilolitaja na hakuna jina ya jamii ama ya ukoo ama ya nchi ya mataifa, bali ni jina lako tunalolitaja ambalo liletalo wokovu kwa watu wote. DAMU yako ndiyo inayosafisha. YESU KRISTO, Biblia inasema kila atakaye kukubali na kukiri kuwa Mungu kamfufua Kristo katika wafu na kuamini moyoni mwake na kukiri, basi wokovu anao, naye atarithishwa pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Mfalme, umbariki ndugu ambaye mfalme anaendelea kutufuatilia, ama ameweza kuchukua muda wake ili atutege sikio. Umubarikie na neema yako, kibali chako azidi kuona naye. Mfalme, najua wengine wamejaribu lakini ameshindikana, lakini sasa tunamtangazia mfalme nguvu zako zikaweze kumuondosha katika wa utumwa wa dhambi, nuru yako ikaweze kumwangazia, jua la haki likaweze kumzukia. Asante kwa sababu mfalme utazidi kuwatenda mema na kuwainua, na wale waliokuwa na matatizo na magonjwa na vinginevyo waweze kuwa suluhisho kwao. Abudiwa sifiwa, kwa sababu utazidi kuyafanya makubwa zaidi na zaidi leo na hata milele. Ni katika Kristo Mwokozi twaomba hata tuamini. Amen.